Niliona tukutane na nyinyi tena kwa sababu tulipoondoka tulikutana kwa changamoto. Tulikutana baada ya kule Kigamboni bomba kutobolewa na mafuta kukamatwa mpaka eneo ambalo mafuta yalipochepushwa. Niliongea nanyi nikawaeleza kwamba kuna hasara inapatikana, tukakiri hivyo. Kwa hiyo niliamua kuchukua hatua baada ya kuonekana kwamba bomba limetobolewa na watu wanachepusha mafuta. Niliunda kamati, lakini wakati naunda kamati watuhumiwa zaidi ya 15 walikamatwa. Wengine wamekamatiwa Kahama, wengine wamekamatiwa Dar es Salaam, wengine wamekamatiwa Tanga. Kwa hiyo wale wapo ambao waliachiwa na wapo ambao kesi inaendelea. Lakini tukasema kwamba kama hawa tu tumemkamata mmoja aliyechepusha, je, kuna usalama gani katika bomba zima? Kwa hiyo kamati niliyoiunda pamoja na mambo mengine walipendekeza mambo yafuatayo. La kwanza, kinunuliwe kifaa ambacho kitatumika kudetect kile kifaa kipite maeneo yote ambako bomba mafuta nako shushiwa. La pili, kama kifaa hakitonunuliwa basi bomba lifukuliwe liangaliwe lote tujue usalama wa bomba. Lakini la tatu, hilo la kuwepo ufuatiliaji wa mara kwa mara ndio kikosi kazi mnachokipendekeza ambacho kitahusisha wadau wote kuona kwamba huo wizi au uchepushaji wa mafuta unadhibitiwa. Lakini lingine la nne ilikuwa kuhakikisha wote ambao watakamatwa wapewe adhabu kali na vyombo vya sheria ili iwe fundisho kwa watu wengine. Lakini lingine ilikuwa ni elimu kutolewa kwa wananchi wote wanaokaa pembezoni mwa bomba, kuelimishwa na kutahadharishwa juu ya watu wote wanaowapangisha ama kuwauzia maeneo yao wasije wakaingilia miundombinu ya mafuta. Sasa baada ya ripoti ile hatukuweza kukutana, lakini ilikuwa na unyeti wa kuanza utekelezaji haraka. Hatua ya kwanza ilikuwa kuwaagiza uongozi wa bandari kununua hiyo mashine. Ninafurahi kuripoti kwenu kwamba ilinunuliwa na kamati ya ulinzi na usalama kwa niaba yenu ambao mlitoa madukuduku hayo. Tulienda kuiona na ilianza kufanya kazi na mashine hiyo ipo. Kwa hiyo baada ya kununuliwa mashine hiyo, mimi kama mwenyekiti wa kamati nilielekeza kwamba kile kimashine nitoke nacho pale mpaka nifike kule ni muda mrefu. Nikasema bomba lifukuliwe. Nyie ni mashahidi, bomba lilifukuliwa lote, likafukuliwa, na lilipofukuliwa nilienda na kamati ya ulinzi na usalama kujiridhisha, kuliona bomba kwamba liko salama. Na ripoti kwenu kwamba bomba sasa liko salama, na ndio maana na nyie kwenye taarifa yenu mmesema kwamba kumekuwa na udhibiti huo. Sikuishia hapo, mimi na kamati ya ulinzi na usalama na mkuu wa wilaya Kigamboni kukaa na wananchi wa maeneo ambako bomba linapita, wamepewa elimu ya kutosha na tahadhari ya kutosha. Lakini pia tumewaelekeza bandari kuimarisha mipaka yao na kulinda mipaka ile na kusiwepo na mwingiliano wa makazi katika bomba lile. Kwa hiyo watuhumiwa nimesema wako mahakamani, ambao hawakuwa na hatia wameachiwa baada ya upelelezi. Lakini nitoe wito kwamba serikali itaendelea kufuatilia kila itakapopata taarifa za wadau. Wezi nao wanabadilika kutokana na teknolojia. Tunaweza tukafikiri kwamba bomba liko salama, tukalifukia, tukasema tunao mashine, lakini wakati mwingine watu pia wanaenda na teknolojia na watahadharisha, tuko macho kwa sababu.